بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulishia masala ya 28 na leo tutaanza masala ya 29. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, masala ya 29, la yajibu qada'u yawmin nafli. La yajibu, si wajibu, si wajibu wala haipasi qada'u yawmin nafli, kuilipa ile siku ya funga ya sunna uliyokula kwa lengo la kumfurahisha aliyekualika. Siku ile ambayo ulikuwa umedhamiria ufunge alafu ukala, si wajibu kuilipa. Anasema wala yajibu alayhi qada'u dhalika al-yawm, na wala si wajibu kwake yeye kuilipa siku hiyo. Wa fihi hadithani, na katika hili zimekuja hadithi mbili. Jazakallahu khair. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, qala, amesema sana'tu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ta'aman, nilimwandalia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam chakula. Faatani huwa wa ashabuhu, akanijia yeye na masahaba zake. Falamma wudi'a at-ta'amu, kilipotengwa chakula, qala rajulun min alqaumi, alisema mmoja katika watu waliohudhuria, inni saimun, hakika mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, da'akum akhukum watakallafa lakum, da'akum akhukum, amekualikeni ndugu yenu, watakallafa lakum, na amegharamika kwa ajili yenu, watakallafa lakum, na amegharamika kwa ajili yenu. Thumma qala lah, kisha akasema kumwambia yule bwana, aftir, fungua, wasum makanahu yawman, na funga kwa niaba ya siku hii siku nyingine, inshita, kama utataka. Hiyo inshita ni dalili kwamba si wajibu. Inshita, kama utataka. Rawahu al-Baihaqi, amepokea al-Imam al-Baihaqi biisnad hasan kama qala al-Hafidh fi al-Fath. Qultu, nimesema na msemaji Sheikh Albani rahimahullah, rawahu aidan at-Tabarani, pia amepokea al-Imam at-Tabarani Abu al-Qasim fi al-Awsat, katika al-Awsat, thumma kharrajtuhu, kisha nimefanyia takhriji katika kitabu al-Irwa, Irwa al-Ghalili nambari 1952, yake 1952. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo inajulisha ile siku uliyofunga baada ya kusisitizwa na ndugu yako ule ukala, si wajibu kuja kuilipa. Ukitaka utakuja kuilipa badala yake. Summa kanahu, funga badala yake, au kwenye nafasi ya siku kama hii tafuta mbadala wake, au funga badala yake, yauman, siku nyingine, inshita, ukitaka. Athani, hadithi ya pili, an Abi Juhaifa, imepokelewa kutoka kwa Abu Juhaifa. Maiki nzuri leo umebadilisha au umetengeneza? Alhamdulillah. Athani, hadithi ya pili, an Abi Juhaifata, imepokelewa kutoka kwa Abu Juhaifa radhiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akha baina Salmana wa baina Abi Dardai. Akha, ameungisha udugu, amemuungisha udugu baina Salman, yani Salman al-Farisi, wa baina Abi Darda, na Abu Darda. Kwamba Salman al-Farisi ndugu yako Abu Darda, nyinyi ni ndugu. Qala, anasema falamma jaahu Salman yazuruhu, falamma jaahu Salman yazuruhu, alipojiliwa Abu Darda na Salman al-Farisi yazuruhu, akiwa anamfanyia ziara. Nani anayefanya ziara? Salman huwa zair, ndiye zair. Nani mazur? Mazur Abu Darda, yani anayefanyia ziara, al-mazur. Anasema Abu Juhaifa, fa idha Ummu Dardai mutabadhilatan, tahamaki Ummu Dardai, mama yake Darda, mutabadhilatan, amevaa mavazi yasiyo na kiwango. Tafsiri hapo chini kwenye hashia, amevaa labisatu albidhla, amevaa bidhla, wa hiya almihna, nguo za kazi, ama nguo ya kushindia tunasema, sio nguo za urembo, sio kiwalo. Faqala, akasema Salman, ma sha'nuki ya umma Dardai, una nini mamake Darda, kulikoni? Yani vipi, mbona mavazi hayo tena? Qalat, akasema Ummu Darda kumjibu Salmanu al-Farisi radhiyallahu anhu, inna akhaka Aba Dardai yaqumu al-laila, ndugu yako bwana Abu Darda yaqumu al-laila, yeye usiku husimama akasali, wayasumu an-nahara, na mchana anafunga, walaysa lahu fi shay'in min ad-dunya haja, hana haja na ulimwengu. Mambo ya kidunia huyo Abu Darda, huyo ndugu yako, wala hana habari nayo dunia. Walaysa lahu fi shay'in min ad-dunya hajatun, hana haja ya chochote katika dunia. Yani kana kwamba anamwambia huyo, hata mavazi unaniona nayo ni ile mradi kwamba nivae basi, lakini mume wangu si mtu wa mambo hayo, si kwamba mke wake amevaa hivi ama ana matashtiti. Usiku huu mwenzio anaswali, mchana anafunga, ameipa mongo dunia, ameipa mgongo dunia. Fajaa Abu Darda, akaja Abu Darda, farahaba bihi, akamkaribisha ndugu yake Salman. Karibu wana Abu Darda, karibu Salman al-Farisi. Wa qarraba ilayhi ta'aman, na akamsogezea chakula. Faqala lahu Salman, Salman akasema kumwambia Abu Darda, at'im, kula, kula tu. Qala inni sa'im, mimi nimefunga, wewe kula tu. Qala, akasema aqsamtu alayka la tuftirannahu, la tuftirannahu. Farahaba bihi, akamkaribisha chakula. Waqarraba ilayhi ta'aman, akamsogezea chakula. Kula. Msogezaji nani? Mwenye nyumba, sio? Nani mwenye nyumba? Abu Darda. Amemsogezea chakula Ndugu yake nani? Salman. Faqala lahu Salman, Salman aliyesogezewa chakula akamwambia mwenye nyumba, at'im, kula. Qala, akasema, inni saimun, mimi nimefunga. Alisema hivyo nani? Mgeni au mwenyeji? Mgeni. Kwa siyaki hapa, sababu ndiye aliyekaribishwa, ndiye aliyekaribishwa. Sisi tunazungumza kwamba ukikaribishwa na mwenzako mpaka akakupa ilhah ili umfurahishe na umridhishe, unafungua. Qala, akasema, aqsamtu alayka la tuftiranna, wallahi nakuapia, nakulia yamini, fungua, utaifungua hiyo funga. La tuftiranna, utaifungua hiyo. Ma ana biakilin hatta taakula, mimi sili mpaka ule. Mapenzi hayo na mahaba, mimi hakinipiti hiki mpaka ule. Ma ana biakilin hatta taakula. Faakala ma'ahu, akala Salman pamoja na mwenye nyumba. Thumma bata indahu, kisha akalala kwake. Mgeni kalala kwa mwenyeji. Falamma kana min al-layli, ulipofika wakati katika nyakati za usiku, arada Abu Dardai an yaquma, Abu Darda akataka kusimama kwa ajili ya kusali. Famanaahu Salman, Salman akamzuia, mwambia asubiri kwanza, pumzika. Waqala lahu, na akamwambia, ya Aba Darda, ewe baba yake Darda. Darda ni jina la mtoto wa kike, Darda. Inna lijasadika alayka haqqan, inna lijasadika alayka haqqan, hakika mwili wako kwako una haki. Huo mwili una haki juu yako, haki ya mapumziko. Walirabbika alayka haqqan, na Mola wako ana haki kwako. Mola wako naye ana haki juu yako, haki ya kumwabudu, haki ya kumtii, haki ya kumdhukuru. Walidhaifika alayka haqqan, na mgeni wako ana haki kwako. Mgeni ana haki, haki ya kukaa naye, haki ya kuzungumza naye, haki ya kumkirimu. Waliahlika alayka haqqan, na watu wako wana haki kwako, mkeo na watoto wako wana haki. Kae na watoto wako, kae na mkeo. Sum, funga, wa aftir, siku nyingine ule. Wasalli, swali, wati ahlak, waendee wake zako. Ndio kuwa miongoni mwa wenye kuswali. Lakini swala pale imetajwa kwa nguzo zake, nguzo yake ya sijda, na hapa imetajwa kwa nguzo yake ya rukuu. Thumma kharaja ila salati, kisha wakatoka kuielekea sala, yani sala ya faradhi. Fadana Abu Dardai liyukhbira Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, fadana Abu Dardai, akajisogeza karibu Abu Darda, liyukhbira Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, ili amkhabarishe mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, billadhi amarahu Salman, wa kile alichoamuriwa na Salman al-Farisi. Salman kanambia kadha, kanambia kadha, kanambia kadha ya Rasulullah. Faqala lahu Rasulullah, akasema mtume wa Allah kumwambia Abu Darda sallallahu alayhi wasallam, ya Abu Darda, ewe Abu Darda, inna lijasadika alayka haqqan, hakika mwili wako una haki kwako. Mithlama qala Salmanu, mfano wa aliyoyasema Salman al-Farisi. Kwa maana Rasuli alayhi salatu wassalam anamsadikisha Salman.
Wa fi riwaya, na imekuja katika mapokezi kwamba alimwambia sadaqa Salman, amesema kweli Salman. Kwa hiyo inakuwa ni sunna hii. Sunna gani itakuwa? Ha? Taqririya, sunna taqririya ni jambo limefanywa na sahaba, Mtume akaliunga mkono alayhi salatu wassalam. So kuna sunna fi'liya, sunna qawliya, sunna taqririya. Sunna fi'liya ni tendo ambalo amelitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna qawliya ni maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna taqririya ni kama hii, ndio kama hii. Rawahu al-Bukhari والترمذي والبيهقي والسياق له وابن عساكر، وقال الترمذي حديث صحيح. والزيادة والرواية الأخيرة للأوليين، للأولين، والزيادة نزيادة إليوكو، والرواية الأخيرة na riwaya ya mwisho lilawwalain, hizo za wa mwanzo ambaye ni Bukhari na At-Tirmidhi. Waziada wa riwayatu al-akhira. Ziada anaposema Sheikh mara nyingi uslubu wake anaweka mabano. Kwa hiyo ukiona mabano hiyo ni ziada. Tumeelewana vizuri hapo? Na riwaya nyingine ndio ile ya mwisho tuliyosema wa fi riwaya, na katika riwaya. Mabano kwenye hadithi kwa utaratibu wa Sheikh Albani ni ziada, kwamba kuna ziada hii anayo fulani, haiko kwenye kitabu fulani, iko kwa fulani. Huu ni uslubu wake Sheikh Albani rahimahullah, na hii ndiyo ladha ya elimu ya hadithi. Masala ya 30, anasema al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi, tarku huduri ad-da'wati allati fiha ma'siyatun, tarku huduri ad-da'wati allati fiha ma'siyatun, kuacha kuhudhuria wito ambao ndani yake kuna maasi. Anasema rahimahullah, wala yajuzu huduru ad-da'wati idha ishtamalat ala ma'siyatin, haifai kuhudhuria mwaliko idha ishtamalat ala ma'siyatin, ikiwa mwaliko huo umebeba maasi au umekusanya maasi au kuna mambo yasiyofaa. Illa an yaqsida inkaraha, isipokuwa huyo aliyealikwa kama atakusudia kwenda kuonya juu ya maasi hayo, kukemea juu ya maasi hayo. Nimealikwa, nimesikia kule kuna wataweka tarabu live, kwa hiyo nitakwenda mimi kwenda kuwaonya na kuwa nasihi. Wakaenda, jamani, haya ondokeni, mambo haya hayafai, ittaqullah, fungeni virago vyenu, ondokeni, siharibu walima, cheni Allah, tokeni. Akiwa ana nguvu ya kulifanya hilo, sababu kuna mtu na mtu na mtu na mtu. Mwingine anaweza kwamba wewe shika adabu yako yakuhusu, lakini kuna mtu ambaye huwezi kumwambia hivyo, labda ndo mkubwa wa ukoo, ndo mzee ambaye ana sauti, ana nufudhi. Haya yashatokea mara kadhaa, watu wakijua kwamba baba mwenye binti mara nyingi wanakuwa ni mashangazi mashangazi au ndio wanakuwa na kero kero kama hizo. Baba mwenye binti ana msimamo, wataiepuka tu ile nyumba ya harusi, alafu watakwenda kufanya kigodoro nyumba labda ya mama yake nani huko. Ushaona mambo baba yule mzee, yule pale Kwa hiyo tutakuwa na nini, lakini shughuli zitakuwa hiyo, kusikia kuna shughuli itakuwa kwa hiyo tayari kuna kigodoro huko. Kwa mzee fulani akawafuata. Akamwambia wewe vipi hapa? Ah, sisi kule hatukupiga kwako, tumekuja huku. Sawa, hamkupiga kwangu, tumekuja huku. Kwani harusi ni ya nani? Si ya binti yangu mimi eh. Si msherehekea binti yangu mimi eh. Huku pia sitaki. Akamwambia wale jamaa waliokodishwa, nyinyi mshapewa pesa zenu, mshalipwa? Eh, mshalipwa. Ah, ondokeni. Chukueni vitu vyenu ondokeni. Jamaa wakajikusanya, oh, washachukua hela zao. Kwa pia naangaliwa yule mtu ambaye anaweza kuzuia munkar. Illa an yaqsida inkaraha, isipokuwa akikusudia kupinga au kuonya na kukemea, wa muhawalata izalatiha, na kufanya majaribio juu ya kuondoa huo munkar au hayo maasiya. Fa in uzilat, kama utaondolewa sawa, ataruhusika kwenda, wa illa, kinyume chake, wajaba rujuu, ni wajibu arudi, asiende. Fa in uzilat, kama utaondolewa munkar, kama yataondolewa hayo maasiya, hewallah ruhusa. Wa illa, kinyume chake, wajaba rujuu, ni wajibu kurudi kutokuhudhuria. Wa fihi ahadith, na katika hili zimekuja hadith. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Ali, imepokelewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu, qala, amesema sana'tu ta'aman, niliandaa chakula. Anasema sana'tu ta'aman, niliandaa chakula. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala. Fada'awtu rasulallahi, nikamwalika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fajaa, akaja. Faraa fil baiti tasawir, akaona fil baiti, katika ile nyumba, tasawira, mapicha ya viumbe hai, viumbe vyenye roho. Farajaa, akarudi. Qala, akasema Ali, faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma arja'aka, kipi kimekurudisha? Ma arja'aka, kipi kilichokurudisha? Biabi anta wa ummi, biabi anta wa ummi, niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako, kumfanya fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Kama maneno fulani ya msisitizo, sio kiapo, alikuwa akiyazungumza haya. Fidaka abi wa ummi, niko tayari nikukomboe wewe, ikitokea kwamba kuna mahala labda umewekwa kukombolewa wewe, ni mimi nimlete baba na mama ili wewe utoke, lugha kama hiyo, niko tayari. Maneno wanayotumia Waarabu, bi abi anta wa ummi, au fidaka abi wa ummi, maanisha kwamba nafasi yako ni kubwa kuliko wazazi wangu wawili. Qala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna fil baiti sitra, hakika nyumbani sitra, kuna pazia, fihi tasawiru, lina mapicha. Wa innal malaikata, na hakika malaika, la tadkhulu baitan fihi tasawiru, hawaingii kwenye nyumba ambayo ina mapicha ya viumbe vyenye roho. Rawahu Ibn Majah, amepokea al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah wa Abu Ya'la Na al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili fi musnadihi, katika musnadi wake. Wa ziyadatu lahu, na ziada ni yake Abu Ya'la, bisanadin sahih, kwa sanadi iliyokuwa sahihi. Ziada iko wapi? Ziada iko wapi? Na tumesema ziada inakuwa anaweka mabano, Sheikh, anaweka qausain. Kwa hiyo qausain ndio ziada. Athani, hadithi ya pili inayojulisha kwamba haifai kuhudhuria wito wa mwaliko ambao ndani yake kuna munkar na maasia. Ana Aisha, imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, annaha ishtarat numruqatan fiha tasawiru, annaha, kwamba hakika yeye Aisha, ishtarat, alinunua, numruqatan, mto, kama ilivyokuja kwenye Lisanu la Arab ya Ibn Mandhuri na kama ilivyokuja kwenye An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar ya Ibn al-Athiri. Numruqa alwisada, mto wa kukalia au wa kulalia. Fiha tasawiru, ndani yake kuna mapicha. Falamma raaha, alipouona au alipoyaona mapicha hayo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qama ala albab, alisimama mlangoni, hakuingia. Falam yadkhul, hakuingia. Anasema Aisha radhiyallahu anha, fa'araftu fi wajhihi alkarahiya, nikaona uchukivu katika uso wake, nikaona uchukivu katika uso wake, yani kule kuchukia, nikayaona machukizo katika uso wake, kachukizwa huyu. Fakultu, nikasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, atubu ila Allahi, natubu kwa Allah, wa ila rasuli, na naomba msamaha kwa mtume wake. Madha adhnabtu, nimefanya kosa gani? Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume sallallahu alayhi wasallama, ma balu hadhihi an-numruqa, ma balu hadhihi an-numruqa, kulikoni kimto hiki, yani chenye mapicha haya, kulikoni? Fakultu, nikasema, ishtaraituha laka, nimekununulia, litaquda alaiha, ili ukitumie kimto hiki kukalia, watawassadaha, kadhalika ukitumie kwa ajili ya kukifanya kuwa ni mchago, ulalie, iwe ni wisada. Watawassadaha, yani ukifanya kuwa ni wisada, mto, mchago. Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume sallallahu alayhi wasallama, inna ashaba hadhihi suwari, hakika watu wenye mapicha haya, wachoraji, watengenezaji, wabunifu. Wa fi riwaya, na katika mapokezi imekuja, innal ladhina ya'maluna hadhihi tasawira, hakika wale ambao hutengeneza mapicha kama haya, yu'adhabuna yawma alqiyama, watakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama.
Kwenye hashia namba 3 anasema Sheikh rahimahullah, qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh. Ukisikia al-Hafidh bila kutajwa jina, sababu al-Hafidh ni cheo cha kihadithi, mwanazuoni bingwa kwenye somo la hadithi. Ni Al-Hafidh Ibn Hajar. Ukisikia Al-Hafidh Ibn Hajar, wengine wakitajwa Al-Hafidh kwa cheo hiki kutajwa jina lake. Qala Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, qala Al-Hafidh Ibn Al-Jawzi, qala Al-Hafidh nani, lakini qala Al-Hafidh alafu kimya, huyo ni Ibn Hajar tu popote utakapomuona. Hiyo ni kanuni, kama ambavyo qala Sheikh al-Islam alafu ikaachwa hivyo hivyo, huyo ni Ibn Taymiyyah tu, hakuna mwingine. Qala al-Hafidh, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, jina lake Ahmad bin Ali Shafi'i rahimahullah. Tahta hadhihi al-jumla, chini ya maneno haya katika hadithi, wa fihi, na katika haya na katika yaliyomo kwenye hii hadithi, anna almalaikata, ni kwamba malaika, la tadkhulu baitan fihi suwar, hawaingii kwenye nyumba yenye mapicha. Wa hadhihi aljumla hiya almutabiqa limtina'ihi min ad-dukhul, na jumla hii ndiyo inayoendana na kule kugoma kwake mtume kuingia alayhi salatu wassalam. Wa inma qaddama aljumlata alula, na hakika si vinginevyo ameitanguliza sentensi ya kwanza isemayo inna ashaba hadhihi suwar, juu ya sentensi hii ihtimaman bizajri an ittikhadhi suwar, ni kwa kuonesha umuhimu wake na kujali kwake juu ya kukemea suala la kutengeneza mapicha. Lianna alwa'ida idha hasala lisani'iha, kwa sababu makemeo yakimpata mtengenezaji, fahuwa hasilun limusta'milha, pia yamempata atakayeitumia hiyo picha iliyotengenezwa. Liannaha la tusna'u illa litustamal, kwa sababu hazitengenezwi ila zitumiwe. Fasani' mutasabbib, mtengenezaji msababishaji, walmustamil mubashir, na mtumiaji ndiye mwenye kuibashiri hilo, manake ndiye anayelifanya akalibashiri mwenyewe. Fayakunu aula bilwa'id, huyo ikawa makemeo kwake ni aula zaidi ya elekezo kwake mtumiaji. Ni faida nzuri hiyo ambayo amesema rahmatullah alayhi. Innal ladhina ya'maluna hadhihi at-tasawira yu'adhabuna yawm al-qiyamah wa yuqalu lahum, na wataambiwa ahyu ma khalaqtum, vitieni uhai mlivyoviumba, vitieni uhai, vitieni roho viwe hai. Kwa wachonga vinyago wataambiwa hivyo, wachora picha. Kuna mtu alifanya ana sanaa ya kuchora watu, amesomea na sanaa yangu na mimi, kwamba wewe ukaa hapo ustadhi, nitakutoa kama ulivyo. Anakaa anakuangalia huko anachora, anakuangalia huko anachora. Kwa kweli ukiangalia kwamba shakli ile inafanana na sura yako, unaona sanaa yangu ya ustadhi. Sasa ataambiwa siku ya kiyama kwa sanaa yake hii avipulizie roho. Kwa hiyo sio sanaa kupata wala sanaa kukosa. Wa innal baita alladhi fihi mithlu hadhihi suwari, wa innal baita alladhi, na hakika nyumba ambayo fihi mithlu hadhihi suwari, kuna mfano wa mapicha kama haya, la tadkhuluhu almalaika, haziingiwi nyumba hizo na malaika. Maneno haya anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mama wa Waislamu Aisha radhiallahu anha. Qalat, anasema Aisha, fama dakhala, kweli bwana hakuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta akhrajtuha, mpaka nilipokitoa kile kinumruka, kile kipilo kinumruka, kimto. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa at-Tayalisi Fi musnadihi wa Abu Bakr ash-Shafi'i fi al-Fawaid wal-Bayhaqi wal-Baghawi ash-Shafi'i. وقال فيه دليل على أن من دعي إلى وليمة فيها شيء من المناكير والملاهي. وقال لا خسام البغوي، أبو القاسم البغوي، الإمام البغوي mwenye tafsiri ya Qur'ani inaitwa, tafsiri yake inaitwaje? Maalimu Tanzil, Maalimu At-Tanzil, tafsiri al-Imam al-Baghawi Ash-Shafi'i. Baihaqi ni Shafi, Baghawi ni Shafi. Na Baihaqi ni mshafi mkubwa sana, mpaka wakasema wanawazuoni Shafi alitakiwa amshukuru Baihaqi, sio Baihaqi kumshukuru Shafi. Shafi katangulia, Baihaqi alikuja nyuma, lakini wanasema Shafi alitakiwa amshukuru Baihaqi jinsi alivyoihudumia madhhabu ya Kishafi al-Imam al-Baihaqi. Sababu kuna masaili yanatajwa kwenye fiqh bila ya ushahidi, bila dalili. Baihaqi yeye kazi yake kupekua dalili kwenye masala haya, dalili yake hadithi hii, masala haya, aya hii inaingia hapa. Kwa hiyo kaihudumia madhhabu ya Kishafi kiasi kwamba lau Shafi angekutana na Baihaqi alitakiwa amshukuru Baihaqi. Hayo wanasema baadhi ya ahli ilm. Wal-Baihaqi wal-Baghawi, وقال na akasema al-Imam al-Baghawi fihi dalilun, kwenye hadithi hii kuna dalili ala anna man du'iya ila walima, juu ya kwamba yeyote atakayealikwa kunako walima, fiha shay'un min al-manakiri, ndani yake kuna aina miongoni mwa aina za munkari wal malahi, na mambo ya ukumbao. Fa inna alwajiba, kwani hakika jambo la wajibu kwake, alla yujiba, ni kwamba asiitike wito huo, illa an yakuna mimman law hadara, illa isipokuwa an yakuna, awe huyo aliyealikwa, mimman, kuwa yeye kuwa ni miongoni mwa wale ambao law hadara, lau kama atahudhuria pale, yutraku, ule munkar utaachwa, au yurfa'u, au utaondolewa, bihudhurihi, kwa tendo la kuhudhuria kwake, au binahyihi, au kwa kukemea kwake na kukataza kwake. Kama na fursa hiyo aende. Kama yeye uwepo wake ni sawa na kutokuwepo kwake, maana yake hawezi kufanya lolote, laisa min ashabi al-'ir wala an-nafir, asiende. Kwamba akisemwa hasikilizwi. Jamani, jamani, acheni. Wewe nani kwenye shughuli hii kwani? Wewe ni nani? Huwezi ondoka. Acha kutuharibia bwana. Anasema al-Imam al-Albani rahimahullah, wa dhahiru hadha al-hadith mukhalif li hadith Aisha al-ati, fa inna fihi ma yadullu ala annahu sallallahu alayhi wasallam ista'mala as-sitra alladhi fihi as-suwar bidun an quti'a ba'da an quti'a wa 'umila minhu wisadatan. Amma hadha fa innahu yadullu ala annahu sallallahu alayhi wasallam ankara dhalik. وقد حكى الحافظ في الفتح في الجمع بين الحديثين أقوالا عن العلماء، وذكر هو من عنده وجها آخر، وهو أن عائشة لما قطعت الستر وقع القطع في وسط السورة مثلا، فخرجت عن هيئتها، فلهذا صار يرتفق بها. قال ويؤيد هذا الجمع على مسألة حديث. Wameona hadithi ile imetoa maelezo haya, hadithi hii imetoa maelezo haya. Hadithi hii haikusema kwamba ilitumika. Hadithi hii inasema mtume hakuingia mpaka nikaitoa ile numruqa. Hadithi nyingine inasema kwamba lile pazia ilikuwa ni pazia lilikatwa katwa, baada ya kukatwa katwa likatengenezwa wisadatani, mito miwili. Kwa hiyo Imam Ibn Hajar Ibn al-Hafidh Ibn Hajari Hadithi zinapokuja kwenye sura kama hii kwamba mbona zinapishana hazikai sawa, wanazifanyia wanazuoni njia za kuzijumuisha, kwamba itakuwa hapa Aisha alikata lile pazia, alipasua pasua, na kile kipande chenye picha kwenye kutengenezwa mto kilitiwa kati kati, kikawa hakionekani. Kwa hiyo mto ule uliendelea kutumiwa kwa kuwa ulitoka ule mto kwenye haia yake ya kwamba una picha, una sura, ilishaharibiwa. Kwa hiyo hakuna tena kile kinachomzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naelewa maana maelezo haya kwa ufupi, eh? Tuendelee na hadithi kitabu chetu. Huwa napenda kuyasoma baadhi ya wakati haya chini kuna fawaid. Na wakati wote kuna fawaid, sio baadhi ya wakati. Athalithu, hadithi ya tatu, qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, fala yaqudanna, kwa hakika asikae, ala maidatin, juu ya meza, yudaru alaiha bil khamri, ambayo huzungushwa juu yake pombe, huwekwa pombe juu yake. Watu kunywa pombe wamekaa kwenye meza ya pombe. Mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho asikae kwenye meza inayonywa pombe. Yudaru alaiha, kwamba atiliwa wa kwanza, atiliwa wa pili, watu some meza ni ya duara. Kwa hiyo bila shaka yule ambaye anawahudumia watu atakuwa anazunguka tu na pombe, anamwagia huyu, anamwagia huyu, hata kama wewe hunywi, kwa maana kwamba haya ni maasi. Maida ni meza, bila shaka utakuwa kuna mwaliko tu wa namna yoyote, mwaliko wa mazungumzo, mwaliko wa karamu, mwaliko. Wako baadhi ya watu hufanya vitu kama hivi kuwaridhisha watu wote, sababu kuna walevi, kuna marafiki zake, maafisa fulani wanapenda wapate wine, wanapenda wapate kitu gani, kwa hiyo watawekea kitu kidogo. Kwa hiyo unachotaka kwenye harusi yangu kipo. Kama mlevi utapata mvinyo, usio mlevi utakunywa juisi, zipo pia. Kwa hiyo harusi kama hiyo yenye kunywa pombe usihudhurie. Itokee kwamba utakwenda kule kukataza hayo na wewe ukawa ni mtu ambaye usikizwa kauli zako. Akhrajahu Ahmad an Umar wa-Tirmidhi wa hasanahu al-Hakim wa sahahahu an Jabir wa wafaqahu adh-Dhahabi والطبراني عن ابن عباس وهو مخرج في الإرواء. Imefanywa takhariji kwenye Irwa al-Ghalil, utaipata kwa urefu huko namba hiyo 1949. Wa ala ma dhakarnahu, na juu ya yale tuliyoyataja, jara amalu salafi salih, yamepita matendo ya wema waliotangulia juu ya msingi wa maelezo tuliyosema, radhiyallahu anhu, matendo yao yamepita humo humo. Wal amthilatu ala dhalika, na mifano juu ya hilo, kathiratun jidda, ni mingi sana. Faaktasiru, mtatoshelezeka, ala ma yahdhuruni alana, juu ya yale ambayo yananihudhuria sasa hivi, yani yako kwenye mawazo yangu sasa hivi. Minha, miongoni mwa hiyo mifano, an Aslama, imepokelewa kutoka kwa Aslama maula Umar, mtumwa aliyeachwa huru na Umar ibn al-Khattab, anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya kwamba Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin, hina qadima Sham, alipofika Sham, zama za utawala wake, fasanaa lahu rajulun min an-nasara, fasanaa lahu rajulun min an-nasara ay ta'ama. Hapa ikutajwa ta'am, kwenye riwaya nyingine imetajwa fasanaa lahu rajulun min an-nasara ta'ama, kwenye riwaya imetajwa hivi. Mtu mmoja wa Kikristo wa Kinasara alimtengenezea chakula Umar. Faqala li Umar, Akasema yule bwana kumwambia Umar, yule mnasara, inni uhibbu an taji'ani wa tukrimani, inni uhibbu, mimi napenda, an taji'ani, unijie, wa tukrimani, na unikirimu, anta wa ashabuka, wewe na watu wako, uniheshimishe, tukrimani, unikirimu, yani unipe karama, unipe heshima. Wa huwa rajulun min udhamai Sham, na yule mtu ni mtu miongoni mwa wakubwa wa watu wa Sham, kwa manasara, ni mkubwa wa manasara wa Sham, kiongozi wa manasara. Faqala lahu Umar radiyallahu anhu, akasema Umar kumwambia yule bwana, inna la nadkhulu kanaisakum, sisi hatuingii kwenye makanisa yenu, min ajli suwari allati fiha, kwa ajili ya mapicha yaliyomo na masanamu yaliyomo ndani yake. Rawahu al-Baihaqi, amepokea al-Imam al-Baihaqi bisanadin sahih. Sheikh anasema hapa, wa'lam, elewa, anna fi qawli Umar hadha dalilan wadihan, kwamba kwenye kauli hii ya Umar kuna dalili iliyo wazi, ala khata'in ma yaf'aluhu ba'd al-mashayikh, juu ya makosa wanayofanya baadhi ya mashaikh, min al-huduri fil kanaisi, ikiwemo kuhudhuria makanisani, kwenye makanisa ambayo almumtaliati, yamejaa bisuwari, mapicha, watamathili, na masanamu. Kosa Umar kagoma kuingia, lakini mashaikh wanaingia makanisani, kuonesha kwamba sisi umoja, tuondoe chuki. Mimi naweza nikaja msikitini na wewe unaweza ukaja kanisani, maridhiano na vitu kama hivyo. Mtu akawa anauza itikadi yake kwa maslahi ambayo si maslahi kupata wala maslahi kukosa. Yaani ukiangalia maslahi ni nini? Hakuna zaidi ya kujikomba komba tu kwa manasara. Umar kagoma, na yeye ni amiri almu'minin, kuja kwenye makanisa, na akatoa sababu, sisi bwana hatuingii kwenye makanisa yenu kwa sababu ya mapicha yaliyomo na masanamu. Na kanisa gani halina mapicha? Kanisa gani halina masanamu? Bikira Maria, si kitu gani kitu gani? Kwa Sheikh anatoa tanbihi hapa, sema kwenye kauli hii ya Umar kuna dalili ya wazi juu ya makosa yafanywayo na baadhi ya masheikh kuhudhuria makanisani, kwenye makanisa yaliyojaa mapicha. Nini? Anakwenda kumwaga maiti, anakwenda kumwaga maiti, alikuwa kiongozi. Kwa hiyo anapita pale, analizungukia ile sanduku pale, anapita, anasimama kidogo, alafu kuna maneno anasema sana, sababu wale mapaparazi wanakuvuta mpaka kwenye mdomo pale. Sisi tunakuwa mdomo watingishika tingishike, anasema nini yule shekhe pale? Jambo la kuuliza, sio jamani? Sababu sisi haram kumuombea rahma kafiri, haram, haram kumuombea pepo kafiri, haram, bali kumuombea msamaha haram. Akatazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimwombee baba yake mlezi mzee Abu Talib aliyemlea nyumbani kwake, na sikumlea tu, alikuwa akimkingia kifua. Wakija Makuraishi kwa ubaya dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka yeye mbele, niachieni mtoto wa ndugu yangu, hebu niachieni. Akaona Abu Talib anapenda ulezi huyu, wakamletea mtoto mmoja wa Quraish, mchukue huyu mtoto mlee, alafu tupe mtoto wa ndugu yako tukamuue. Si shida kutoka kulea huyu akumlee, tupe.
Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, si halali kwa nabii na wala walioamini wawaombee msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu, ndugu zao. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikiwa kwamba wao ni watu wa motoni, kwa maana wamekufa na mila isiyokuwa ya Kiislamu. Haifai, si halali kwa mtume kufanya hivyo wala kwa muumini yeyote. Allah akataja wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, haukuwa msamaha aliyowahidi Ibrahim kwa baba yake isipokuwa ni ahadi aliyomwahidi kwamba nitakuombea msamaha, la astaghfiranna lak. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, alipobainikiwa Ibrahim kwamba baba yake Azar ni adui wa Allah, tabarraa minhu, aliachana naye wala kumwombea msamaha. Sasa wanakwenda baadhi ya watu mambo ya kisiasa, wanakwenda mwingine analia kabisa, Muislamu ambaye analia tu machozi, walia kufa aduu Allah wa aduu rasulihi, unalia kwa kuondoka Abdus Salib, Abdus Salib, yani mja wa msalaba, mtoa machozi unalia. Sisi hawa tunatakiwa Kiislamu, tukiona makaburi yao, tukipita kwenye makaburi yao tulivyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuwaambie ubashirukum binnari, tunakubashirieni moto wa jahannam.